Pika tu yenye inatosha bwanangu, nikamwekea kwa thermos, nikampelekea hapo dining.
Mm.
Kumpelekea hapo dining, sasa nikamserve.
Mm.
Akakunywa chai. Yes, hakukaa sana by the way. Mi tu niliona mtu ameanguka chini.
Mm.
Ni siku yake tu maybe ilifika akadedi.
Sasa hii majani ilitoka wapi? Na ndo the same same majani alipikiwa nayo chai kidogo, ikakuwa ni story ingine.
Ah, unatetea Ian ni kama mlikuwa mumuongea naye akuja kupoison my husband.
Kuongea naye nini? Kuongea tulikuwa naye hapo.
Sasa mbona unamtetea?
Kupoison. Na ulikuwa sure aje alimpoison. So mzee wako aliishi miaka mingi. Ni alikufa tu, alilala tu akilalanga. Ni uzee.
Unasema unashuku maybe pia ulikuwa poison na Wendy.
Outcome results za laboratory zilikam zikasema nilikuwa na something to do with food poisoning.
Mm.
Ndio.
Contaminated food eh?
Niliambiwa nilikula chakula ambayo si
Haufai kukula.
ndio.
Mm.
Ever since hiyo story ya food poisoning, mi ilinieka masikio zilisimama juu. Niliona nikanda kwa baba very soon.
Nimekuja.
Amekuja ndo unarukaruka.
Mimi niko na
Bu tutulie
Wacha
furaha.
tu tuone nini.
unafurahi furahi nini?
Mm. Naona nani ako na yeye hapa?
Fuck.
Mm. Ni nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yes.
My people maze, so Emma amefika hapa and before tuongee na Emma, please make sure ume like, share na msubscribe na tunashukuru sana. So my dear Emma, how are you?
I'm good. How are you?
Niko poa mami, maisha nakupeleka aje since upate Ian hapa na Wendy na vitu kama hizo, uko zinakupeleka aje kimaisha?
Maisha yananipeleka tu fiti.
Mm.
Hakuna any changes ama niko tu sawa.
Sasa uko poa, uko fresh?
Niko poa kabisa, niko fresh.
Mm. Mm.
Yeah.
So reason nimekuitia hapa mami, sita beat around the bush. Nimekuitia hapa sababu bwana ya Clara hapa alipatikana amekufanga sababu Ian alikuwa amemserve chakula. Tuka connect hizo dots mbili. Pia wewe bwanako aliaga sababu immediately after amekunywa chai yako, nasikia kukaa dakika mingi, hata alikaa dakika ngapi hivi akaanguka.
Kitu ka dakika 5 hata hazikuisha.
Mm. Na ni Emma mwenyewe ndo alipika hiyo chai, si ndio?
Ndio, Emma ndo alipika hiyo chai. Yeye ndo alipika hiyo chai. Ni Emma ndo alipika chai.
Wewe ndio ulipikia husband wako chai?
Na unajuaje ni mimi nilimpikia? Yes, ni mimi nilimpikia. Lakini anaongea ni kama alikuwa hapo.
Mm.
Okay, ni mimi nilimpikia chai, lakini that hiyo imaanishi eti ni mimi nilimuua.
Mm.
Hiyo imaanishi hivyo. Juu sasa kumpikia tu chai alidedi hivyo.
So mm. Mm.
Si eti inamaanisha nilimuua. Si eti kuna kitu nilimwekea chai.
Mm. Mm.
Hakuna kitu mimi nilimwekea chai eti akadedi.
Mm.
Mimi kenye tu nilifanya, okay, mzee wangu aliniambia nimpikie chai.
Mm. Ehe.
Though kama bado sikuanga nampenda, yes, ni mzee wangu bado, lakini ikabidi tu nimempikia chai.
Mm. Mm.
Okay, kuna siku yenye yeye alinifanyanga shopping. So kuna maja.
Ian alikuletea shopping kwa nyumba?
Aya, alinifanyia shopping eh.
Eh.
Hakuniletea kwa nyumba, tulienda na yeye.
Mlienda na Ian shopping?
Tulienda naye shopping. Of course, haizi niletea ati shopping mzee wangu akiwa hapo naone.
Mm.
So, tulienda na yeye shopping. So mi tu nikakuja kwa nyumba. So hiyo shopping kulikuwa na majani. Kulikuwa na majani. So hiyo majani ndio nilitumia na kupika nayo chai. So hiyo tu si eti, so nikampikia nikampea chai. Tulikuwa tumekaa tu hapo dining, nikampea chai. Yes, hakukaa sana. Na si eti kuna ati alikaa hivi anashika tumbo hivi ati hiyo imaanishi ni hiyo majani ilimuua ati or something.
Mm. Na hiyo majani yenye umesema juu, unajua si hatujui kenye mliendea kufanyia shopping mlibuy nini. Wewe ndio umeleta mambo sijui hiyo majani, si ndio? Kwa hiyo majani hamjaitumia. Na hiyo majani uko sure ilibaiwa kwa hiyo shopping ama uliona tu hapo?
Mi tu niliona.
Uliona tu bata hukuwa mkipik kwa shelf.
Ah ah, siko.
Na ni majani yenye hujaiona ama juu unaiongelea sana.
Eh. Hiyo ni brand ingine, wala sijaiona.
Mm.
Hiyo majani kweli sijaiona, ilikuwa brand ingine.
Mm.
Eh, so mi nikadhania ni unajua kuna majani zingine zinakuanga na taste nini nini, inaleta color.
Mm. Mm.
Yes, nikipika ilikuwa tu sawa.
Mm.
Haikuwa na kitu yoyote.
Mm.
So mi nilimpikia, though mi sikunywangi chai. Sikunywangi chai.
Ukunywangi chai kabisa?
Ah, mi sikunywangi, situmiangi majani.
So ulipika chai ukapika yenye inatosha tu bwana wako.
Eh, nilipika tu yenye inatosha bwanangu, nikamwekea kwa thermos, nikampelekea hapo dining.
Mm.
Kumpelekea hapo dining, sasa nikamserve.
Mm.
Akakunywa chai. Yes, hakukaa sana by the way. Mi tu niliona mtu ameanguka chini.
Mm.
So mi sijui, si majani. Ni siku yake tu maybe ilifika akadedi. Si majani.
Nasikia alipikia bro yenyu chai, majani yenye haijaitumika kabisa, hajaitumia. Na hiyo majani hata si yeye alipik kwa nini, kwa shelf, na walienda shopping pamoja, but ikifika kwa majani hawakuipik pamoja. Anapikia bro
Majani ilipatikana kwa shopping.
kwa shopping eh. But bro amekunywa chai after 5 minutes. How long did it take for your husband akaanguka chini?
I guess ilitake guy dakika kidogo, 1 minute.
Hata si 5 venye alikuwa amesema.
Si 5. Juu mi tunaona hata hakumalizia hiyo chai by the way. Hakumalizia hiyo chai.
Na hujashuku maybe inaweza kuwa ni hiyo majani.
Hapana, haiwezi kuwa majani. Ati sasa. Sasa anakunywanga tu majani zingine, kwani hiyo tu ndio ilikuwa imuue? Haiwezi kuwa ni hiyo majani.
Umesikia hiyo bro?
Oscario, angalia tu. Wameenda shopping. Wakaingia kwa shopping kwa mashelves, hawakutoa majani.
Majani ilijipata tu hapo kwenye shopping, yeah.
Majani ilijipata wapi? Kwa shopping. Alafu si ni hiyo hiyo tu majani ama kuna majani ingine tena?
Haiwezi kuwa ni majani. Aje sasa. Si anakunywanga tu chai. Ama Oscar unaona aje? Juu mi siwezi ona ni hiyo majani ilimuua. Juu sasa kama ni hiyo majani, tuseme kama hiyo majani ilikuwa na madawa. Si kwani hata si mtu anaumwanga na tumbo? Ama mtu anafanyanga nini?
But yake haikukaa sana.
Hiyo hapana, hiyo haikukaa sana. Ni siku yake tu, maybe Mungu tu aliona amchukue saa hiyo hiyo. Si ya majani.
So unaona alikufa of natural causes.
Alikufa tu na natural causes juu si ya nini, si ya majani, si
Clara, unaweza relate, una relate hizo vitu zote mbili sahi, umeconnect the two dots eh?
Mm.
Majani kwa sawa na kwa hizo nini zote.
Kwambia Ian anakaa si mtu mpole. Yeah.
Hata nilikuwa nataka kusema Ian, kwa hizo vitu zote uko hapo katikati, kwa hizo mambo ya majani na kuserve husband wa Clara, uko hapo katikati bro. Unaona si ati hata tunakushuku, ni venye tu troubles finds you maze, trouble tu inakupata popote mali uko bro. How comes?
Unajua Oscario,
Ndio baba.
kuna saa zingine mtu unafikiria mambo yako, na nikifikiria mambo yangu sitaki mtu aingilie. Sasa huyo anasema tulienda kufanya shopping, tukaenda kufanya shopping na yeye, which is true, si ndio? Alafu wakati sasa nilileta machani surely, tukafanya shopping kila kitu, si ndio? Nikampea nini, akaenda akapikia mzee.
Mzee wake.
Unajua swali hapa, hao watu ukisikiza huyu ukisikiza na huyu, hao watu sijui shida yao ni gani. Unawezaje pika chakula na you cannot even test? Wewe ushawahi niambia ukunywange chai?
si ya unajua sikunywangi majani eh. Si unajua?
Sasa hebu nikuulize okay, sasa shida yangu ni kununua machani, nilinunua machani alafu nikakupea kwenda ukapikia mzee.
Mi situmiangi majani by the way.
Unajua mtu anakuanga na shida zake. Unaweza pata mtu ako na hypertension, vitu kama hizo, pressure na nini. Sasa machani yenye nilinunua in good faith, surely naingilia wapi? Oscario, for real? Yeah, naingilia wapi for real?
Majani haiwezi kuwa imeingililia na kifo ya mzee wangu.
Yes, good.
Eh.
Yeah, that is the point.
Si majani.
Unajua kuna ugonjwa ya watu wazee na kuna ugonjwa hizi shika vijana rahisi, unaona?
Vijana rahisi.
Sasa mimi wakianza kusema hypertension nini, hakuna kitu kama hiyo, ni hiyo majani. Huyu ni kijana mdogo, hawezi kuwa na hizo ma hypertension.
Haiwezi kuwa ni majani.
Oscario, hebu niulize. Huyu anasema machani, we ulikuwa wakati hiyo machani ilinunuliwa? For real?
Ah, unajua kama
Kama the funniest thing is, majani kutolewa kwa shelf. Unaona?
hamkununua, yeye alipata iko kwa shopping tu.
Yeye alipata iko kwa shopping.
Najua mali hiyo majani ilitoka, hata yeye mwenyewe anasema hamkupitia mali majani zinauzwa, yeye alipata tu hiyo so bro, I mean,
Imetoka.
Ni kweli ni mimi nilipata tu majani ilikuwa kwa carrier bag fulani hapo.
Yenye tulifanya shopping, si ndio?
Eh, lakini
Sasa
Ba hiyo day mkifanya hiyo shopping my dear, kila kitu mko mnaenda mnapick mkiwa pamoja, si ndio?
hatukuwa tumenunua majani.
yes.
Si zote.
Na nini akiwa lai.
Okay, ilikuwa hivi. Unajua saa zingine ukiwa maybe mnafanya shopping, huyu ako kwa hii street na mwingine ako the other side.
side. Okay, unaona? So ikifika time huyu anasukuma trolley yake na wewe unasukuma katroli ka, lakini at the end of the day mnakuja pamoja, ananiambia babe, nunua kitu fulani. So mkifika kwa counter, sio inafanyiwa calculation yote pamoja. Yes. Sasa kuna shida gani hapo?
Umerelate lakini Clara akiwa lie, sijui hata anachanganikiwa.
Juu hii shopping tulifanya tukiwa wote. Okay, ni vile we unaweza nunua, we nunua mkate, we nunua sukari, na mimi wacha niangalie hapa maybe kitu 1 2 3. So at the end of the day mkifika kwa counter, what do you do? You pay.
Lakini Ian, si anasema hakuona ukichukua majani
So sasa hana shida, hana shida.
Yeah, sikuona hiyo majani, sikuona.
na ulipata imewekwa kwa kakali bag.
Okay, nyi ndio amget, nyi ndio amget.
Unajua,
Shopping ingine tulifanya naye, sawa.
yes,
So kulikuwa na carrier bag ingine ilikuwa kando, hatukufanya hiyo shopping ya majani.
lakini kulipa tunalipa
Alikuwa tu ame, lakini babe,
Hiyo majani ni kama Ian alikuwa amebeba, ameibeba kando after kumaliza shopping akakuwekea majani hapo.
tuseme
Akaeka ndani.
Sababu mimi hivyo ndo nashikanisha.
ilikuwa hivyo juu nilipata majani hivyo.
lakini shopping ni yetu sisi wote.
Shopping ilikuwa hivyo.
Sasa na Emma
Yeah, ilikuwa inaenda place moja.
Hatukatai. Hatukatai, kuna kitu moja mimi nasema. Ian alikuja kama amebeba majani kando. After kumaliza shopping ndo akaeka ile karatasi hapo ndani kwa hiyo shopping. Kwa hiyo inamaanisha hiyo majani kuna ile kitu alikuwa ameweka hapo ndani. Ndo ukipika chai.
ndani ya majani.
Mi sasa
Ndio
Yeah.
hiyo
Si ni shop,
hiyo.
sikuwa, hapana kuweka
Ama
Ndio hiyo.
chochote.
wewe unaelewa aje?
si ni shop.
Aliweka nini?
Mimi naelewa tuko we on the same page, tuko kwa ukurasa moja kwa sababu haikutolewa kwa shelf. Unaona? Ilijipata kwa shopping. How comes?
Okay.
Ni kampani gani imemake hiyo majani?
Hebu ni clarify. Ni clarify.
Kunakuwa na makampani mingi za majani.
Iko hivi, Oscario, twende tu pole pole. Nataka watu wa understand. Tulifanya shopping pamoja, si ndio? Wakati tumefanya shopping pamoja, huwezi jua jenye huyu amenunua na huyu amenunua. At the end of the day mkifika kwa nyumba for real. Okay, oh kumbe ulinunua tissue. Oh, kumbe ulinunua ukakumbuka hii. So, lakini shopping ilikuwa yetu tu pamoja. Sasa mbona wanataka kusema eti maybe nilikuwa nayo hii majani nilikuwa nayo kwa mfuko ni kama niliweka hapo ndani. Si tulikuwa kwa supermarket for real. Tulikuwa pamoja tukifanya shopping.
Lakini hatukupik majani na yeye. Kweli majani hatukupik na yeye.
Hatukupiki majani but shopping ilikuwa yetu.
Lakini si hiyo majani.
Yeah.
Na sasa unajua ulikuwa unasemaje bro?
Nilikuwa nasema iko direct kabisa. Unasikia? Hawakupika kwa shelf. Sasa hii majani ilitoka wapi? Na ndo the same same majani alipikiwa nayo chai kidogo, ikakuwa ni story ingine.
Haya, Boskali unasikia vile anasema majani hawakuichukua, but huyu vile alienda kutuonyesha shopping yake, alipata majani imewekwa kwa karatasi ingine kando. Kwa nini ipakiwe kando na majani haifai kupakiwa kando? Inafaa kuwa iliwekwa na hizo vitu zingine. Kama ingekuwa sabuni tungesema sawa, iliwekwa hapo ndio isifanye hizi vitu zinuke.
Lakini
Sabuni na Emma
Yani wewe ni mkora.
Yes.
au kushuku maybe inaweza hiyo majani iko
Hapana,
sasa
contaminated.
hapana.
Acha tuwajibu.
Siwezi. Mi sikushuku anything. Sikushuku chochote hapo.
na atashukwa aje na shopping ni yetu na tulikuwa pamoja.
Okay, Emma unaona sijui si unakumbuka huyo madam?
Eh, namkumbuka.
Ni nani kwa Ian venye
Alikuwa mama wa yeye mwenye alikuwa anamuweka.
mwenye ulikuwa unamuita Shosh last time?
Eh. Eh.
Sasa unajua bwanake alikufa under mysterious circumstances. Enye Clara mwenyewe anasema Ian ashai kuwa waiter mahali. Unajua as far as you know, has Ian been a waiter anywhere kwa hii Kenya yetu?
Yeah, ashaniambia story.
Sasa bwana Clara alikufa after Ian amemserve.
Aje sasa.
Hebu mueleze vizuri.
Ian tulifanyanga hivyo, tukaenda mahali alikuwa anafanya job akiwa waiter. So mwangu akakuja, alikuwa na njaa, akasema anataka kula. Yani akaenda akamletea food. Na ni kama kumletea hiyo food alipoison.
Huku tu.
Kutoka nilijua kwa sababu ile tulitoka, mwangu akaenda akalala, kuamka hakuweza kuamka. Alilala akilala. Na chenye alikuwa amekula ni hiyo chakula alikuwa amesafiwa na huyo.
Hakukulanga chakula ingine, ni hiyo yenye Ian alimserve.
Okay, wacha niko na swali kwake. Mzee wako alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na 70. Alinioa nikiwa mdogo.
Basi alikuwa ameishi.
Alikuwa ameishi nini?
Alikuwa ameishi huyo.
Wanakaa mpaka miaka 100.
Miaka 100 nini? Huyo aliishi bana. So ilikuwa tu ni yeye alilala tu.
Hakufa kifo yake, hakufa kifo ya Mungu.
Hapana.
Yeye yake ni alilala.
Kusema tu
Kwa hiyo ni kama unatetea Ian, ni kama mlikuwa mumuongea naye akuja kupoison my husband.
Kuongea naye nini? Kuongea tulikuwa naye hapo.
Sasa mbona unamtetea?
Kupoison. Wewe ulikuwa sure aje alimpoison?
Wewe nyamaza, kwa sababu hata uelewi story yoyote, wewe unafaa kunyamaza, hufai kuongea hata kidogo.
Kitu alilala, mzee alikula chakula na akalala. Siwezi nyamaza juu unashinda umemwekelea.
Sababu mimi najua Ian vile najua Ian si vile unamjua. Kwa hiyo nyamaza.
Uko sure aje?
Nyamaza, wewe funga mdomo, nyamaza.
Pia si na yeye tumekaa naye sana. So maybe hata umjui vile mimi namjua.
Sitaki kujua mmekaa ama mjakaa.
So mzee wako aliishi miaka mingi. Ni alikufa tu, alilala tu akilalanga.
Alikufa juu ya uzee.
Ni uzee.
Miaka 70 haiwezi ua mtu.
Ni kuzeeka alizee. Mzee alizeeka mama.
Miaka 70 haiwezi kufa juu ya miaka
Ni kuzeeka.
Oscar, unajua kuna kitu fani hapa.
70.
Unaona kwa majani ilijipata kwa shopping. Alafu sasa ndio huyu madamu wa kule na mzee, I mean, madamu akula nyama. But hiyo day huyu ndio bado alikuwa pale, ndio anaserve mzee. Kwa nini? Na yeye hata yuko pande ya
Hiyo si kazi, ye ni kuserve drinks.
yeye ni waiter, ni kuleta
Na actually hata yeye hakuwa ati asafu food, yeye alikuwa kwa drink. Nikashindwa
You serve
kwa drink.
mbona
drinks.
Unaona?
Una serving drinks but hiyo siku uliserve chakula. Na kitu yani haiko kwa job description yako. Job description yako ni kuserve tu drinks, lakini hiyo day uliserve chakula.
International waiter.
Hakuna hiyo siku aliitwa serve hiyo chakula.
Sikiza.
aliitwa na nani asafu? Unajua hufai kuongea, unafaa unyamaze kwa sababu hata hujui ni nini yeye alikuwa anafanya.
Wewe nyamaza. Wewe sasa hata sijui unaongea nini. Wewe nyamaza shosh. Acha mtu ajiexplain.
Mimi ni shosh, mimi sikatai, mimi ni shosh kwa sababu mimi ni mholdi kukuliko.
Nyamaza basi. Wewe ni mzee sana.
Na hiyo pesa yangu ndio yeye alikuwa anakuweka nayo.
Nakuwekelea yeye analiua mzee wako. Mzee wako aliishi miaka mingi, ni uzee ilimuua. Ni alikufa tu, alilala tu akiendanga.
So hiyo nikuulize.
Ema tuko tu na adabu tu kidogo na uheshimu tu madamu.
Wewe nyamaza. Wewe explain babe.
Okay, iko hivi. Ajua leo nimesema ni vile nilikuwa na mood. Otherwise hatungekaa hapa. Mi sipendangi kazi za upusi upusi hivi. Ujinga ujinga kidogo kidogo hivi sipendi.
Kiburi itakupeleka mahali boss.
Na leo
Kiburi itakupeleka mahali.
Oscario, I'm doing this because of your respect. Sasa ingekuwa hata sijui hata ningesema namna gani. Sasa hata mtu mmoja angekuwa amekufa. Okay, ilikuwa hivi.
Ah, umezoea kuua. Ah, kwako si big deal.
Ndio hiyo.
Alikuwa wewe. Ni wewe aliua.
Kwako si big deal kuua.
Alikuwa wewe.
Okay.
Sasa nimekwambia unyamaze.
Nyamaza.
Iko hivi. Ngoja ni clarify. Ndio huyu at least na yeye catch up. Huyu there before nilikuwa nafanya nauza na surf. Unaona? Kama drinks. Nikiwa hapo kama waiter nafanya mambo ya drinks na nini na nini na nini. Hiyo siku wakati walikuja babe, I think unanipata. Yeah. So wakati walikuja, yeye akakuja akakula kwanza. Wakati alikula, mzee wake baadaye akakuja. So jamaa mwenye tunafanya na yeye, na nimeelezea vizuri tu, jamaa mwenye tunafanya na yeye akaniambia naenda kuona mgonjwa. So akaenda akani request, akaniambia wewe Ian, ile kitu nataka tu nisaidie leo, niko na shughuli, tafadhali juu wewe una serve drinks, unaweza nisafu nisaidia mgeni yote ambaye anakuja, msaidie kusafu, nisaidie kusafu chakula. So I did so. Alafu baadaye huyu anasema eti ni kama anashuku mzee wake akaenda, sijui alilala, sijui alilala, sijui aliamka saa ngapi, sitaki kujua aliamka saa ngapi.
Brother.
Ni uzee ilimuua.
Yaani na mbona ika happen ni hiyo siku tu. Si tumekuwa tukikuja hapo tuna have drink tunakula.
Si ni siku kwani unajua siku ya mtu ikifika?
Si ndio?
Mbona ika happen ni hiyo siku?
Siku ya mtu ikifika unaambiwa ama sinyamazi.
Wewe nimekwambia nyamaza.
Na mtu kama huyu
Wewe usiniongeleshe.
Siku ya mtu ikifika imefika. Si eti ni mzee wangu alimuua.
Ni yeye alimuua.
Alimuua, ulikuwa hapo na yeye.
na hii time hiyo.
Naweza pata hata ni uliua mzee wako na ujui.
Tulikuwa na yeye. Tulikuwa na yeye ndo amuue.
Babe, okay babe, wacha hata nikuulize.
Yes babe.
Okay, hiyo 5 year, hiyo it's 5 years down the line. Hebu muulize kama ashawahi enda report.
Mbona by the way hujai report?
Yes, Oscar, unafaa uulize swali kama hilo for real.
Mbona hujai report?
Singeenda kuripoti.
Ungeenda kuripoti.
Nilirudi nika flashback nikakumbuka.
Unaweza pata hata ni uliua mzee wako na ujui.
Na hiyo time bwanako ulisema alikuwa 70 years.
Ni uzee.
Ya, alinioa nikiwa mdogo.
Oscar ni uzee ilimuua tu.
Na mlikuwa mmeachana na gap ya miaka kama ngapi wewe na mzee wako? Ama uko comfortable kusema?
Na hiyo siku kwamba tunakusema ile iko ilinioa.
Imepita 20 years lakini.
Hii imepita plus.
Yeye alikuwa sugar daddy tu.
But yeye alikuwa sugar daddy wangu.
But si ni mapenzi walikuwa wanapendana.
Yeah, ni mapenzi na alikuwa sugar daddy wangu juu alikuwa na pesa. Hiyo pesa ndo inafanya Ian anaongea na kiburi. Juu mimi ndo nilimpa pesa yenye analisha huyo.
Kiburi gani?
Yenye uko nayo.
Tamaa iliyo
Hakuna kiburi niko nayo, sikiza.
Yenye unaongea na kiburi juu.
Story zenye unasema eti wewe ulinunulia shamba, ukanunua nini?
Yaani unajua kila kitu, si ati hakuna kitu ujui. Si kusema ati unajua unaongea ni kama kitu unaongea ati ya uongo, ati story nasema.
Unajua leo niko na mood.
Ni kitu unaelewa kila kitu.
Leo niko na Leo niko na mood. Leo niko na mood.
Na kupata uko na mood na
Kaa na mamudu zako.
Sasa ningekuwa nimewafuruga.
nikuulize.
Kaa na mamudu zako.
Relax tu bro. Na nikuulize Ben, hapa nimesikia bwana huyu alikufa juu ya chakula, bwana huyu pia alikufa juu ya chakula.
niambie bro. Ndio.
Hii chakula ina revolve around Ian. We maybe ushaikuwa na complications zozote kuhusu food, hujainiambia. Sijui kama uliniambianga ama ushainiambia, siko sure. Ushaikuwa na ni mambo na chakula nini, complications za food related?
Nimekuwa na incident moja sasa ndo nikumbuka fiti.
Sasa hiyo time yote bro hata hujainiambia nini ili happen?
Hapana, unajua kila kitu, unajua as we go along ndo inazidi unaanza kukumbuka sasa, unaona kuna kitu hapa. And that's why ndo nimekuambia vile mi naona hapa ni anatumia BODMAS bracket first division, alafu unaondolewa na story yako inakuwa ni story ingine. Juu one day one time Madam Wendy,
Wendy sasa your wife.
Yeah. My former.
Whatever you say bro.
So alikuja, mi ilikuwa ni weekend, nikapitia base. So ja weekend mpaka mkae chini mplan sasa hiyo wiki itakuwaje kama hustler. Unajua nimehustle for a while juu job yangu ilienda down. So tukipanga hiyo mikakati tukapiga mbili tatu. Sikafika masaa 5 saa 4 mi nikaenda kwa nyumba. Kufika nikabisha nikaingia kidogo ndio nani anatokea mama.
Nani?
Si unajua kama mama baby.
Wendy sasa.
Hiyo time sasa unakumbuka vile alikuwa anazunguka. Sasa mimi nilikuwa nazungukiwa hiyo nyakati sasa kwa nyumba. Mimi nikidhani all is well. Akanipea chakula nikakula. After kula hiyo dish the next day sikuwa mimi.
So after kukula hiyo chakula hiyo siku, kesho yake jo imekuwa tricky. Ulikuwa una feel aje kesho yake?
Ilikuwa na feel tumbo, na feel kifua.
Na hujai relate tangu tunaongea hizi story, hujai relate.
Sijai relate juu. Unajua ni vitu hukuwa idhania. Sasa unasikia inakam na ala, kumbe hii na ile time kuna link hapa.
Alafu sasa ulienda hosi ama?
Nilipelekwa hosi na nikastay pale for about 2 months.
Miezi mbili zote.
Nikiwa naekewa maji ikibadilishwa, ingine inaletwa, ingine maglucose kibao.
Yeye anashaika mkukuvisit on those 2 months.
I never. Huyu jamaa hakuwahi kuja. Huyu hata anajua nani kwa familia, hata ule brother mdogo ndio walikuwa naelewana. But hakuwa mtu social hivyo.
Na sasa hiyo unasema unashuku maybe pia ulikuwa poison na Wendy.
Juu outcome results za
Test.
za laboratory zilikam zikasema nilikuwa na something to do with food poisoning. Ndio.
Contaminated food, eh?
I'm not so sure, but it was something to do with that. Niliambiwa nilikula chakula ambayo si
Hufai kukula.
ndio.
Na sasa kama ulikula hiyo chakula hufai kukula, after umetoka OC, si bado Wendy alikuwa wife wako? Na si yeye ndo alikuwa anaendelea kukupikia, mbona unamshuku, lakini bado yeye ndo alikuwa anakupikia na bado uko hai bro. Unajua pia hatuwezi accuse Wendy falsely kwa kitu hajaifanya.
Bro.
Unaelewa bro?
Ni sawa, lakini bro, wacha nikwambie. If at all singefanya zile measures nilichukua ever since hiyo story ya food poisoning, mi ilinieka masikio zilisimama juu. Niliona nikaenda kwa baba very soon. Sasa ilibidi tu nichukue demo wa mfanyikazi. Huyo ndo sasa akakuwa ananipikia dish na watu wengi.
Ukafukuza Wendy jikoni kabisa.
Mi hapa sikumfukuza hivyo, mi nilikuwa tu nataka tule madam handle.
Pande ya chakula yangu. Hiyo pande ingine akitaka kuosha vyombo, akitaka kufanya nini, si nyumba ni yake.
So ukijua ni Wendy amepika hiyo siku ukuli.
Ah, hiyo ai, hapana.
Na bado mnaishi pamoja kama wife na husband?
Kwa saa hii mimi nilifagia kwangu.
Nasema hiyo time sasa.
Ya, hiyo time tulikuwa tunakaa pamoja. Husband and wife.
Ah, na ukuli chakula yake.
Ndio. We.
Ushasikia hiyo Clara kweli? Yeah, inakaa complex kidogo eh?
Mm,
Eh.
inakaa weird kwa sababu atapika na akuli.
Unasemaje?
Sasa unajua huyu jamaa, unajua nikiongea mnasema eti ni namdharau. Sijui ni brother yangu. Unawezaje kaa na mtu kwa nyumba na eti hakupikii, eti nini, kazi yake ni kuosha vyombo na nini? Does it make sense for real?
It makes sense. Na huyo Wendy namuita hapa tu sahi, napigia simu na nikuulize before nipigie Wendy simu. Emma, si I thought last time naona mkishikana mkono previously, nimeona akikushikashika mapaja kidogo tu, naongea bro, si relax, acha wasiwasi kidogo tu.
Sasa hiyo inakusumbua na
Sasa nikuulize, si last time niliacha tukiwa kwako ulikuwa umejam na Ian vile serious sana, unasema umtake achukue Wendy aende naye, wataki kwako. What happened overnight?
Nothing happened. Si tuko sawa.
Si thought tumemwacha?
Mi sijaachana na Ian. Okay, acha nikuambie. Ian nimejaribu kumwacha mara mingi. Lakini si mara ya kwanza, lakini imekataa.
Si mara ya kwanza last time.
Siwezi achana naye. Tutakaa kidogo, yes, tutaachana kidogo. Lakini atarudi, na akirudi, mi nasahau kila kitu, tutakuwa pamoja. Tutarudi tu nishamhug hivi, mambo itakuwa sawa. So ni mara mingi nimejaribu kumwacha, nimekataa. Siwezi mwacha. Hatuwezi achana na Ian.
Bro, hiyo kuhusu wewe kumambo na Wendy, before niite, kuna mtu nitawaitia bro, so acha nichukue step by step. Nataka pia Wendy aseme what happened to you. Juu mi bro, tumekuwa tukiongea for months before tunianze kufanya kazi na wewe, hujai niambia ati ushaikuwa admitted for 2 months bro. Pia hapo ulikosea kidogo baba. Unaona?
Okay. Unajua hiyo story ya bro. Unaona? Haiko imekam kusikia majani ilijipata kwa.
Oh, ndio sasa after majani ndio ka ziconnect.
Sasa ndo nika connect nikaona we na nyewe ile time nilikuwa admitted.
Ulikuwa admitted.
Shida ilikuwa ni gani?
Wacha tumuite hapa tusikie venye atasema mazee. Wacha tumuite.